Ndugu zangu wana Kigogo, tunazindua rasmi kukabidhiwa gari kutoka serikalini, na kwa heshima ya Mama Samia Suluhu Hassan, wote tuseme cheers. Cheers. Leo tumekuja kwa kazi moja maalum. Nayo ni kukabidhi gari la wagonjwa ambalo limetolewa na serikali ya Mama Samia. Tunavyozungumza na kuomba baadhi ya vitu kule bungeni, unaweza kusikia nyi Kinondoni mna fedha nyingi sana, wacheni wenzenu ambao hawana uwezo. Na sisi tunasema hapana, na sisi ni kama wao Watanzania wengine, tupeni haki yetu. Tunajenga mahoja kwa sababu hizi gari zimetolewa siku nyingi, wenzetu wengine wengi walipatapata huko, si ndio DMO? Sasa na DMO alikuwa ananiambia bwana, kaza uzi huko upate na wewe. Bahati nzuri na mimi naomba nimtaje ndugu yangu Mohamed Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI. Hakika hoja zetu amezikubali na ametupatia hii gari, na ni majuzi tu hapa katoa maelekezo, waziri akanena, gari tumelipata. Lazima tuwashukuru hawa watu ambao wanatusikiliza. Tumshukuru Mheshimiwa Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, kwa kutusikiliza na kuamuru gari itoke. Tumshukuru Mama Samia kwa usimamizi wa kuhakikisha wana Kinondoni tunapata maendeleo ya haraka. Tumepata maombi kutoka kwa mwenyekiti akisema hiki kipande cha barabara inayokuja katika hospitali yetu kitengenezwe. Tumeyapokea. Nataka niwaambie ndugu zangu, maendeleo ya Kigogo kwetu ni muhimu sana. Tumepata maombi ya jinsi gani upanuzi utakwenda kufanyika. DMO amezungumza, lakini cha msingi vile vile kuhusiana na dispensary yetu. Yapo maono au mawazo kwamba dispensary hii tutafute eneo jingine tukajenge dispensary, huduma zihamie kwenye dispensary, ili dispensary hii iwe ni sehemu ya kituo chetu, kwa sababu madhumuni ya manispaa, madhumuni ya rais wetu, hii iwe ni hospitali, sio tu kituo cha afya. Hayo ndio mipango na maono ya rais wetu ambayo anakwenda kuyafanya, na yote hii yuko kwenye mipango. Mratibu wapo, yuko diwani na mimi niko mimi, tunaratibu hilo kuhakikisha hili linafanikiwa. Na niwapongeze mfawidhi, mganga mfawidhi. Nimesoma nini taarifa yako, tuwapeni pongezi sana. Unajua kwa siku hao wanaona wagonjwa kati ya 180 mpaka 200 wastani, nilikuwa napiga hizi namba. Si watu wadogo hao, ni watu wengi kweli kweli, ni watu wengi mno, na hawatoki Kigogo peke yake. Kuna watu wanatoka Mzimuni wanakuja hapa, kumbukumbu zinaonyesha. Kuna watu wanaotoka Ilala, kumbukumbu zinaonyesha, na wengine wanakuja hapa wanaponea hapa, DMO alitueleza, si ndio bwana? Kuna watu wanatoka Ubungo kwa maana ya Mabibo na Mburahati, kwa sababu hiyo ni jimbo la Ubungo. Ina maana kwamba hospitali hii si tu kwa ajili ya wananchi wa Kigogo, inawasaidia watu walio wengi. Hivyo tumpongezeni mfawidhi kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba kazi wanayofanya ni kazi ya wito. Ni kazi ya wito. Mungu awabariki sana wewe na wafanyikazi wenzako kwa kuponya binadamu. Haya ni maendelezo ya mambo mengi ambayo serikali ya CCM inayafanya, na lazima tukubali kwamba chama hiki kimeteua na kuwaweka madarakani serikali ambayo inajali watu, na ndio maana tumemwona katibu wa chama yuko hapa kufuatilia, na hawa wanatuita kutuambia kwamba kaza mwendo mahala fulani, kaza mwendo mahala fulani, kaza mwendo mahala fulani. Wangependa CCM waone uwepo wa viongozi wanaochaguliwa na wananchi wanafanya kazi. Sisi tutaendelea kufanya kazi na kutimiza malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunapomsifia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kuna watu wengine wanatubeza. Na hili nalisema kwa sababu nishaona klipu nyingi, na pengine sio mahala pake, lakini ni mahala pake niwaambie wananchi wa Kigogo.
Na wananchi ambao watayaona matangazo haya kwamba sisi ambao tunampa pongezi rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ni pongezi za dhati na zinatoka katika nafsi zetu, kwa sababu anatujali, anatusikiliza, na katika kutusikiliza anatufanyia yale ambayo tunamuomba. Kibinadamu lazima umshukuru mtu anayekujali kibinadamu. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema kama hukumshukuru binadamu mwenzio huwezi ukamshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu humuoni, na ni ukweli huo. Mimi imani yangu ya Kiislamu, hata nisome vitabu vyangu vyote sijaona mahala kwamba kuna mtu alikwenda kumuona Mungu macho kwa uso. Hata nikiangalia katika Bible hamna mtu aliyokwenda kumuona Mungu. Mungu ana utawala wake na utaratibu wake mwingine. Katushushia binadamu miongoni mwetu, binadamu wasimamie binadamu wenzao. Tumempata Mama Samia Suluhu Hassan, anatusimamia binadamu wa Tanzania. Kama anatufanyia mema, kwa nini tusimshukuru Mungu? Kwa nini tusimpongeze? Na sisi hatuna cha kumfanyia zaidi ya kumwombea Mungu. Na itakapofika 25, sisi wana CCM, yule ndio mgombea wetu. Na Mungu akitujalia, na ndio maana nasema Kinondoni ya Samia, sisi tunataka tuwe mfano mmoja mzuri sana. Shukurani zetu ziwe kwenye boksi, yani tupige kura mpaka zinamwagika, na hilo tutalifanya Mungu akitujalia.